Ah, dada. Da size.
Kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Una maana gani dada?
Hivi kakaangu, yale maneno niliokuwa nasikia mitaani, nilikuwa najua labda watu ni wanafiki, watu wanakuchukia. Kumbe haya yote ni kweli.
Ah, dada, maneno gani tena hayo?
Kakaangu, kwani unatutia aibu? Kwani unatia aibu familia yako? Kakaangu, leo wewe wakukaa hapo unaosha vyombo, huyu tutusa wako amekaa hapa anachezea simu kweli?
Ah, dada, nisikilize nikwambie, sawa? Mimi kufanya kazi za nyumbani, kumsaidia mke wangu kuna tatizo? Eh? Mimi dada nafanya kazi kwa mapenzi yangu. Eh? Mimi mwenyewe tu kwa mahaba yangu. Haya ni mahaba, ni mapenzi yangu kwa mke wangu. Sasa kuna shida hapo? Mimi kumsaidia mke wangu jamani, nauliza kuna shida?
Dada, naomba ujiheshimu. Ukija kwenye nyumba za watu njoo na akili zako timamu. So unakuta mambo mengine unayavamia vamia.
We kelele wewe. Wewe umeona nimekuja bila nguo hapa? Nina akili zangu timamu. Alafu chunga domo lako, siongei na wewe. Unijui sikujui, naongea na damu yangu.
Kama unaongea na ndugu yako, kwa nini ulinishirikisha?
Mke wangu, sikiliza nikwambie. Dada, sikiliza nikwambie. Mimi nimeshakwambia nafanya haya kwa mapenzi yangu jamani, kumsaidia mke wangu. Eh? Dada, kama hilo ndio limekuleta hapa au umekuja kwa ajili ya hilo, basi dada naomba uondoke.
Ashakum kweli si matusi. Kakaangu wewe akili una. Kakaangu wewe ushawekwa msukule au umewekwa ndondocha. Wewe una akili kweli kakaangu? Hizo ni kazi za kwako wewe. Unasema unafanya kwa mapenzi, mapenzi gani? Anaumwa huyu? Ana mimba huyu? Labda ningekuja hapa ningemkuta anakopola mate au tumbo liko kule. Ningejua unamsaidia kwa sababu ya hali yake. Mwanamke tangu ulivyomuoa kuzaa hazai, hana chochote, hana faida yoyote, unamsaidia kwa sababu gani? Huyu si hasara tu, huyu si mzigo tu, anajaza choo hapa, wewe unamsaidia nini?
Dada, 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 tafadhali dada, naomba usimtukane mke wangu. Yaani bora ugombane na mimi. Yaani bora ugombane na mimi dadangu kuliko kugombana na mke wangu. Eh? Nishasema kama ndio umekuja na hilo dada, naomba uondoke. Kwani unang'ang'ania?
Dada, umeweza. Na sijui umeutoa Nigeria, sijui umetoa wapi. Wewe mwanamke ni mchawi, tena ni mshenzi wa tabia. Kaka yako angefanyiwa vitu kama hivi ungekubali?
Kama uchawi ulinifundisha wewe, sio mbaya tukashirikiana.
Ah, dada, mbona unapenda kuongeza chumvi dada? Mbona unaongeza chumvi? Eh? Nimekwambia kama ndio limekuleta hilo dada, naomba uondoke. Kwani unataka tugombane? Eh? Mimi nimefanya hivi kwa mapenzi yangu jamani, huyu mimi ni mke wangu jamani, kumsaidia ni wajibu wangu.
Kwa hiyo unanifukuza kwako.
Sikufukuzi.
Bwana, si uondoke, mwambie ukweli, ondoka.
Unanifukuza kwako kwa sababu ya upumbavu wako, si ndio?
Dada, hayo sasa umesema wewe. Mimi nimesema tu sitaki ugombane na mke wangu. Eh? Sasa hapo kuna matatizo gani? Mimi sitaki ugombane na mke wangu. Hapo kuna shida gani? Eh? Mimi ninachoepuka hapa sitaki malumbano, ndio maana nimekwambia wewe nenda tu. Mimi siwezi kufukuza.
Au kama unataka kaa pale na wewe msaidie kuosha vyombo.
Kaka, unasikia uchizi wako anavyonijibu. Na wewe ukiwa umekaa hapo, tena unashadadia unanifukuza nyumbani kwako. Sawa kaka, mimi naondoka. Lakini ipo siku utakuja kunikumbuka na utajua mimi ni nani kwako.
Bwana, kwenda wewe.
Endelea kukaa na utaila wako.
Ukumbuke wewe baba taifa au? Nenda bwana wewe. Kwanza chakula chenyewe hatuna hapa. Njaa zinawauma.
Lakini mke wangu dada naye anataka mwenyewe.
Umeona? Mimi nikiongea hapa naonekanaga mkorofi.
Anataka mwenyewe kwa sababu vitu vingine hivi mke wangu mimi nafanya kukusaidia. Kwani kuna ubaya mimi kukusaidia?
Kuna ubaya gani sasa hapa?
Mjomba, mjomba, tumekuita hapa kukukalisha kwenye chokigoda kukuambia wewe ni mwanaume. Tena dume la mbegu. Kwenye familia wewe ni kichwa. Mwanamke ni konda tu, watoto ni abiria. Kwa hiyo unatakiwa uishi kidume. Nini mjomba wangu unachokifanya hapo sasa? Wewe ni mwanaume. Sawa? Kwa maana hiyo nakwambia kabisa, hapa wewe unachotakiwa kuoa mwanamke mwingine.
Sasa mjomba, hapo nitakuwa natibu tatizo ama naongeza tatizo?
Hapo ongezi tatizo. Kwa sababu gani nikwambia hivyo? Yule mwanamke sasa mkeo atakupa connect na wivu, unajua. Nikiteleza tu anapendwa mwenzangu.
Ndio maana sisi tukaambia tuwe wanawake wanne ukiwa na uwezo wako.
Mjomba, hebu subiri kwanza. Huyu mara ya mwisho sisi tumekaa naye, si ulimwambia ampe yule mwanamke talaka?
Ndio.
Wewe umefikia wapi?
Sasa dada Shida, eh? Mjomba, nani asijua kwamba yule mwanamke kila nikimpa talaka anachana? Eh? Nani ajui hapa? Au mnajizima data? Sasa nyinyi mnanisaidia au mnazidi kunididimiza mimi?
Mjomba, sikiza nikwambie, sawa? Wewe utaoa wewe unatakiwa uoe bwana.
Mjomba, mimi uwezo wa kuoa mwanamke mwingine sina. Na siwezi kuoa mke mwingine. Mimi ninachotaka niachane na huyu mwanamke ili niishi maisha yangu ya kisela.
Utaachana naye vipi? Wakati huwezi kuachana naye, mimi wewe nakujua wewe bila kumuongeza mwanamke mwingine wewe. Wewe utakupo nini wewe utakuwa ukae kiume, wewe utakuwa ukae kiume bwana. Acha hizo bwana, mambo gani hayo? Eh?
Ila mjomba, alichoongea Heja kama pointi.
Pointi gani? Pointi gani? Niambie pointi gani?
Sikia mjomba, huyu sasa hivi akisema aoe, kweli hiyo michango itatoka wapi? Unakumbuka ndoa yake ya mwanzo? Wewe mwenyewe mpaka umeuza ile mashamba yako ya bondeni. Mpaka leo bado haujarudisha. Leo hii aoe mwanamke mwingine, hizo pesa zitatoka wapi?
Michango ipo, ushakwambia. Simekwambia hapo mwanzo, michango ipo. Eh? Mimi hapo peke yangu nitatoa shilingi 20,500 tuseme.
Mjomba, sikia basi. Mimi nina wazo kwenye hili.
Ah, tuambie.
Mjomba, wazo langu mimi huyu tutengeneze ndoa feki.
Mjomba, hilo litakuwa zuri. Tena wazo lake hilo ni zuri sana. Tunatengeneza ndoa hapa.
Hivi nyinyi mbona kama mnitakii mimi mema?
Mema gani?
Eh?
Mema gani tukutakiwe mema?
Sisi ndio tuna huruma na wewe. Nimekwambia ndoa feki. Tena mchezo wote niachieni mimi. Mimi nitaumaliza mchezo. Mimi nina shoga yangu mmoja mjomba, huyo anaitwa Mu. Kichaa kuliko wewe mke wako.
Huyo mwanamke yule sio mwanamke yule, shetani mke wako yule shetani.
Mjomba, mjomba, mjomba. Mjomba, mjomba, sikiliza basi.
Nisikilize, nisikilize, niache niongee bwana.
Sikiliza. Sikiliza kwanza.
Niache niongee. Yule mkeo sio bwana, eh? Sio mwanamke yule bwana, yule bwana yule msungo. Yule mkeo msungo hajafundishwa. Yule pale nadhani yule pale wale wa sasa hivi hawa, wale wa sasa hivi hawa wanakuwa sio wazuri. Usinishikonize, unanikoneza unanishika nini? Hata mimi naomba kweli, mpe talaka kama vipi? Mpe talaka afu tuone, eh? Mtu atoe talaka hata mahakamani. Mwanamke eh? Kwa mwanamke ndiye kikojozi unasikia. Navyosikia siri zake kwa mwanamke kikojozi, mimi siogopi. Mimi siogopi. Yule hapa akija lazima geka.
Wewe, nani aoshe vyombo? Nani afue? Nani adeki ndani?
Sasa mke wangu, hayo mambo ya kuongea hapa kweli haya? Eh?
Kwa ulivyokuja kujificha huko ulijua nisinge kupata, si ndio?
Mimi hizo kazi nitakuja kufanya mke wangu, wala haina shida. Eh? Nikirudi mimi nitafua mke wangu, nitaosha vyombo na nitakupikia mke wangu, usijali.
Ainuka.
Sasa uende, mimi nakuja.
Hebu inuka. Sishindi kukuinua. Ainuka.
Sasa mke wangu wewe unaenda, mimi nakuja, hizo ziko wapi bwana?
Unainuka uinuki?
Wewe nenda, mimi nakuja mke wangu, unamalizia.
Unainuka uinuki?
Unanionea hapa kila siku.
Na nyie kunguni, endeleeni kumshauri hivyo hivyo.
Na siku.
Twende. Twende bwana, changamka.
No, sasa sisi naenda sasa bwana, tukapeka hivyo bwana.
Hem, tembea bwana wewe. Ah.
Cheki hata viatu akashindwa kuvaa hapa, cheki unamwona? Unaona? Ah. Viatu tukashindwa kuvaa hapa jamani. Wewe mtu kweli yule jamani?
Mjomba mwanao tushamkosa.
Basi tena nilishakuwa ndondocha lile zumbukuku ulimwengu huku.
Kabisa kabisa mjomba, tumemkosa, tumemkosa Eja, tumemkosa.
Eh bwana, sikiza nikwambie. Hebu nenda kapike mimi nije.
Hey. Yaani katika siku ambayo kuna kutafuta kwa hamu, basi leo ndo nimekupata. Hivi da Shida, yaani jina lako linaendana kama lilivyo. Yaani shida shida shida. Yaani ndivyo linaendana jina lako. Hivi kwa nini usiache kazi kwamba wewe unafanya biashara ili at least maisha yako yawe mazuri? Uangalie utokane na hizo shida tu. Eh? Au ukatafuta kibiashara chako kidogo kidogo ili maisha yako yaende vizuri kutokana na vitendo ambavyo unaweza kuvifanya. Maana sijui kama ni wewe da Shida au kuna shida mwingine anayefanya hivi vitendo. Hivi wewe ni wa kukaa chini ukamshauri mdogo wako upuuzi kama ule kwamba achane na mke wake. Hivi kweli ni akili hizo?
Wewe mwenda azimu nakuuliza.
Wewe umefundwa kwenu wewe? Wewe msungu au? Yaani umenisimamisha hapa, da Shida, afadhali mimi najua unaniambia kitu cha maana, kumbe unaniambia upumbavu na upuuzi. We kama nani? Eti ungetafuta kazi ukafanya na kuja kula kwenu. Ushawahi kunilisha? Ushawahi kunivisha? Shida zangu wewe zinakuhusu? Alafu sikia nikwambie. Ile ni familia yangu, haikuhusu. We yule ndugu yako, yule ni mdogo wangu mimi. Nina uwezo wa kumwambia chochote na nina uwezo wa kufanya chochote. We kama nani? We baba ushauri. We unajua ndoa ilivyo? We una ndoa hapo ulipo? Tena ukome, ukome mwanzo na mwisho kunisimamisha ukaniambia upumbavu kama huo. Mimi nikajua muda huu unataka kuniambia kitu cha maana, unaniambia ushenzi ushenzi.
Lakini da Shida, mimi nimekushauri tu. Eh? Kama yule ni rafiki yangu, yule ana mke wake, wewe ni mtu mzima, ulipaswa kumweka chini ili kumshauri mambo mazuri, sio kuachia ndoa za mtu. Unajua tatizo la kuachia ndoa ya mtu ni makosa makubwa. Sasa wewe unaacha kazi kwamba unamshauri kwamba aachane na mke wake bila sababu yoyote. Hivi kweli?
We pimi, yule rafiki yako mimi ni ndugu yangu. Unauona uzito wake hapo ulipo? Kama kazi ya kufanya hauna, karibu kijieni tuje kuteta. Sio, unanielewa? Tuna kijiwe chetu pale kinaitwa Kijiwe Nongwa. Karibu tukushonee kijola, uje na wewe ufanye kazi hiyo.
Basi
Maana naona kazi za kiume zimekushinda. Sasa unaingia kazi za kike. Ukoje? Uko sawa sawa kweli wewe? Au nikutafutie sponsor?
Samahani dadangu.
Zamani sasa hivi. Ovyo. Muone ile panki lake kaa jogoo. Ona miguu yake anaenda mbele kama narudi nyuma. Tena ukome, siku nyingine ukinisimamisha mimi uniambie wewe upumbavu wako.
Bei.
Niambie ndugu yangu.
Poa.
Maana uliposikia ujumbe wangu umekuja wa moto.
Ah, shoga yangu unajua ninavyopenda ubuyu. Nipange.
Shoga, nina mchongo.
Choko tena. Ehe. Ndio.
Tena mchongo wenyewe mzito.
Nipe shoga yangu.
Nimewaza, nimewazua, nani ataweza?
Mbona kama unanipa munkari? Hela nyingi nini?
Nikasema mchongo huu nikimpa Mungu umeisha. Si unamjua yule mdogo wangu yule?
Yupi huyo?
Wa kiume bwana, mimi na wadogo wangapi?
Ah, yule alooa pale juu.
Yule. Yaani mwanamke simpendi yule. Mwanamke namchukia yule. Mwanamke amenifika hapa. Yaani ingekuwa mtu ukimtia mbisu wa roho akifa ufungwi, mimi yule ndo angekuwa wa kwanza.
Jamani shoga yangu, hebu acha dhambi ndogo ndogo wewe. Kafanya nini dada wa watu mpaka unamhukumu kiasi hicho?
Mdogo wangu usimuone na ule mwili na ule ubonge, lakini kweli mwanamke anafanywa kama kikaratasi. Mdogo wangu anaosha vyombo mama. Mdogo wangu anafua, mdogo wangu anapika, anafagia uwanja. Yaani zile kazi unazozijua za mtoto wa kike zote ndo anafanya mdogo wangu mimi.
Mwana haramu kumbe yule dada.
Mbaya zaidi, nimemkuta siku anaosha vyombo mwanamke kankalia. Yaani ana sugua hapo. Roho iliniuma. Roho iliniuma. Sasa tusiende mbali. Mambo yasiwe mengi. Ninachokitaka kutoka kwako, tufunge ndoa feki.
Ndoa?
Mdogo wangu akuoe wewe. Lakini sio ndoa ya kweli. Kama nilivyokuambia ndoa ya mchongo. Nia na mazumuni unitolee yule kibilikizi.
Shogangu, mbona hilo ni dili juu ya dili. Ah, shogangu mimi hilo tu limeisha. Kuhusu ndoa, hata ukimwambia nioe mazima, mimi tu niko tayari shogangu.
Lakini wewe nataka ukamtie kashikashi, ukampe joto, ukamtie homa, aondoke. Kazi ndio hiyo dada. Unaiweza?
Shogangu mimi tena. Kwenye hayo masuala mbona unanijua?
Fahamu.
Limeisha. Yaani hapo kila kitu piga tiki.
Shoga yangu, huo mkopo mimi mwenyewe nautaka. Unasema wanakuja kuchukua vitu? Ah, kama kuangalia vitu waje, mimi sina shida. Ngoja kwanza nitakupigia baadaye tuongee vizuri. Lakini huo mkopo nautaka. Wewe jina niandike tu, nautaka. Haya poa.
Mbona niangalia hivyo mpaka nashindwa kuongea na simu yangu vizuri?
Kwa hiyo hutaki nikuangalie.
Unaniangalia kishari.
Hivi unajua kama nimekuchoka? Eh? Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nafikia wakati sasa yaani natamani niishi peke yangu. Walau kidogo nipate afueni ya maisha. Yaani kikweli nimekuchoka. Mimi nafikiri huu sasa ni mwisho wetu. Mimi na wewe naomba iwe basi.
Basi hiyo talaka?
Shika talaka yako.
Kwa taarifa yako, hapa mimi siachiki na siondoki.
Hivi wewe mwanamke upoje? Eh? Hivi wewe mwanamke unanitaka nini mimi? Eh? Au unataka roho yangu? Hivi kweli nakupa talaka unachana? Eh? Sasa nisikilize. Mimi ninachojua nimekupa talaka.
Na mimi ninachojua sijaachika, siachiki na sitoachika.
Hivi wewe ukoje lakini?
Niko hivyo hivyo.
Eh? Wewe mbona upo kama mdudu hivi, upo kama mnyama? Eh? Nisikilize, hata kama umechana talaka, lakini talaka hii inahesabika. Kuanzia leo mimi wewe sio mke wangu.
Tuangalie wazo la nani lenye maamuzi. Nishakwambia siachiki, sitoachika na sitokuja kuachika.
Sasa na mimi nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi. Yaani kuanzia leo mimi wewe sio mke wangu.
Haya, tutaona kauli ya nani yenye msimamo.
Upo talaka unachana.